Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Baadhi ya wakazi na watumiaji wa barabara ya Sam Nujoma eneo la Sinza Kivulini wameiomba serikali kuweka utaratibu maalum wa kuhakikisha hali ya usafi pamoja na taa zilizowekwa zinatunzwa na kuendelea kuwepo hata mara baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa SADC.
Mimi naona ni nzuri, vizuri ingeendelea hivi hivi, isipokuwa wangeweka ulinzi wale wanaoharibu mazingira na vitu kama hivi, maana tunaona inapendeza, tunafurahi. Sasa hivi vitu tunavyoona kipindi cha wageni tu, lakini ni vyema vikaendelea kuwa hivi.
Usiku kwanza taa zikiwaka mazingira yanakuwa yanavutia, kwa hapa na leta ile hadhi kwamba mazingira yako vizuri. Wito wangu nilikuwa napenda ili swala liwe endelevu, usimamizi uendelee, mazingira yaendelee kuwa hivyo, hata viongozi ili swala liwe endelevu yani.
Licha ya tahadhari kutolewa kwa waogeleaji katika ufukwe wa bahari ya Hindi eneo la Ununio, bado kumekuwa kukitokea matukio ya watu kuzama baharini mara kwa mara kutokana na kutofuata maelekezo ya walinzi wa eneo hilo.
Mtazamaji wa ITV, tunazungumza na baadhi ya walinzi walioko katika ufukwe wa Ununio, wakielezea changamoto wanazokumbana nazo wanapotoa maelekezo juu ya usalama na maeneo ya kuogelea.
Kipindi cha weekend na sikukuu changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa kwa sababu kwanza huwa unakuja watu wengi kwetu hapa. Huwa sisi kama makamanda huwa tunakuwepo nao kuwapa maelekezo kutokana na bichi yetu. Sasa katika kuwapa maelekezo kuna wengine wanakuwa wanafahamu na kuna wengine wanakuwa hawatufahamu jinsi tunavyowaambia. Na vile vile changamoto nyingine iliyokuwepo katika mji wetu wa Ununio hii kama hii bichi, huwa kuna uhalifu mwingi unakuwepo kutokana na watu sehemu mbalimbali wanakuja katika mji wetu.
Kwa sababu huku mwisho saa 12 wakiingia kwenye maji yakifikia saa 1 tu tunawatoa katika kuwatoa kwetu, lakini wengine wabishi. Umeona? Wengine wabishi, tukaanza kuwatoa watu wengine, basi tukaanza kuwatoa wakiingia kwenye maji tukiwatoa wanabisha, wengine tunataka tunapigana nao, changamoto yani tunapigana nao, wengine tukawaambia basi changamoto ni ndio hizo.
Kwa sababu tunavyolinda usalama huku, nadhani si kama nilivyokuambia wenzangu kwa hakuna tunachokipata, tunajitolea kwa sababu kama sisi ni wazao huku, kama wazao huku tunajitolea kulinda usalama na mali na watu na mali zao, lakini hamna tunachokipata. Wenzetu kama hivyo nimebaa, umeona wanapata kinachoendelea, wanapata kama hivyo wageni wanakuja hao, ukiwaeleza sisi kama makamanda tunalinda usalama huku na wao wanashinda kutuelewa.
Wafanyabiashara wa matunda katika soko la Nyuki Tegeta wamesema asilimia kubwa ya matunda yanaharibika mapema kutokana na matunda hayo kuvunwa kabla hayajakomaa yakiwa shambani.
Hususani kama embe Tanga, unaweza ukavuniwa mzigo wa gari maembe 30,000, basi ujue 15 unatupa, 15 ndio utakayouza. Au na machungwa ni hivyo hivyo, machungwa yanavunwa wakati bado hayajakomaa, yanapepewa. Kwa hiyo mtu soko linapokuwa limejaa machungwa, ina maana kwamba unapata hasara kubwa, kwa sababu hayatoki kwa wakati, kwa sababu ni magari mengi. Kwa hiyo kama umepepea ni mengi ambayo unaozesha.
Naathirika sana kwa sababu kwa mfano parachichi kama hizo ninazouza hapa na maembe yakija kabla hayajakomaa, ina maana hayaivi vizuri, na hata uivaji wake unakuwa ni ile kuoza. Hayaivi, yani kwa kusema yanaiva ni kwamba yanaiva kwa kuoza. Kwa hiyo katika hiyo nikishaletewa hayo yasipoiva, hayawezi kupata mteja. Yakishaoza ina maana tunayatupa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajua wanavyotuletea matunda kama haya, walete matunda ambayo yamekamilika, yamekomaa vizuri, ili na sisi tuweze kupata masoko huku.
Tamati ya habari za saa kwa wakati huu. Kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.